Habari za saa Afrika Mashariki na Kati. Jina langu ni TIT Laboy na hapa ni Sema Africa. Niko hapa kuwaletea dondoo na habari za kimichezo ambayo imepigwa barani Afrika na barani Ulaya. Tukiangazia hapa kwetu Tanzania, timu ya Yanga Africans imempa idhini msemaji wao Ali Kamwe kutangaza Jumamosi hii ni nani atakayekwenda kupewa idhini ya kibali cha kujenga uwanja wa Yanga Africans. Ikumbuke kuwa mashabiki wa Yanga Africans wamekuwa na kiu ya kusubiri uwanja huo kwa miaka mingi na kiu hiyo imefika tamati, kwa maana Yanga Africans washakubaliana kuwa uwanja huo uanze kujengwa rasmi, na Jumamosi hii ndio atatangazwa mtu ambaye atakwenda kupewa udhabuni wa kuusimamia uwanja huo mwanzo mpaka mwisho. Tukiangalia katika habari za usajili nchini Uingereza, timu ya West Ham United imekubaliana na timu ya Flamengo ya nchini Brazili, hivyo West Ham United watalazimika kumuuza mchezaji wao Lucas Paqueta na mchezaji huyo atalazimika kurudi nchini kwao Brazili. Na ikumbuke kwamba Lucas Paqueta, timu ya Flamengo ni timu ambayo alishaichezea utotoni, kwa hiyo mchezaji huyo atarudi kwenda kuwatumikia miamba hao wa Brazili. Inafahamika kuwa Lucas Paqueta alikuwa ni mchezaji muhimu sana katika kikosi cha West Ham United na ameisaidia sana msimu uliopita na msimu huu, lakini wameshakubaliana na mpira ni sehemu ya biashara, kwa hiyo mchezaji huyo anatarajiwa kuondoka katika majira haya. Hivyo hivyo katika dondoo za usajili, mchezaji ambaye ni Ousmane Dembele, mchezaji ambaye ndiyo mchezaji bora duniani kwa sasa, timu yake ya PSG imelazimika kufanya mazungumzo na ligi ya Saudi Pro League. Ligi ya Saudi iko tayari kutoa dau lolote kumsajili Ousmane Dembele. Ligi ya Saudi tunaona wachezaji wengi wanakwenda kule na wanacheza na wanafanya vizuri, ikiwemo kina Cristiano Ronaldo, Sadio Mane na kina Joao Felix na wengine wengi, lakini wachezaji wale mikataba yao ikiisha huwa wanarudi katika ligi za Uingereza, Hispania, Italia na ligi nyingine. Kwa hiyo ligi ya Pro League ya Saudi Arabia inataka kumsajili Ousmane Dembele ili kuendelea kuifanya ligi yao iwe juu na iwe bora. Ousmane Dembele ndiyo mchezaji bora wa dunia kwa sasa baada ya kushinda tuzo ya Ballon d'Or, lakini pia Ousmane Dembele amekuwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa sababu ligi ya Saudi inafanya mazungumzo na timu ya PSG na Ousmane Dembele pia amebakisha msimu mmoja na nusu katika miamba hiyo ya Paris. Habari zingine za kimichezo ni michezo iliyopigwa jana ya UEFA Champions League, michezo ambayo imekuwa ni michezo ya mwisho. Baada ya hapo kuna timu ambazo zimefuzu na kuna timu ambazo zitalazimika kuchuana ili kuendelea na hatua hiyo. Katika michezo iliyopigwa ni mchezo wa PSG dhidi ya Newcastle United wakitoshana nguvu kwa bao 1-1. Mchezo mwingine ni mchezo wa FC Barcelona dhidi ya Copenhagen, FC Barcelona wakiibuka na ushindi wa bao 4-1. Mchezo mwingine ni mchezo wa Manchester City alicheza na Galatasaray Istanbul na Manchester City aliibuka na ushindi wa bao 2-1. Ikumbukwe kuwa Galatasaray kuna wachezaji wawili ambaye ni Ilkay Gundogan na kuna mchezaji mwingine anaitwa Leroy Sane. Leroy Sane na Ilkay Gundogan walishapita katika klabu ya Manchester City na jana walikuwa wakicheza dhidi yao, lakini hawakuweza kufua dafu na Manchester City aliibuka na ushindi wa bao 2-0. Mchezo mwingine ambao ulipigwa jana ni mchezo wa FC Bayern Munich dhidi ya PSV, FC Bayern Munich akiibuka na ushindi wa bao 2-1. Mchezo mwingine ni mchezo wa Tottenham Hotspur akicheza na Frankfurt, Tottenham akiibuka na ushindi wa bao 2-1. Mchezo mwingine ni mchezo ambao ulichezwa Benfica alikutana na Real Madrid. Ikumbukwe kocha mkuu wa Benfica kwa sasa ni Mourinho, na jana alifanya press akasema atawapa mchezo mgumu sana Real Madrid, na ndio kilichotokea baada ya Real Madrid kukubali kupoteza akiwa nyumbani. Real Madrid amekubali kupoteza akiwa nyumbani na amepoteza bao 4-2. Real Madrid amekuwa na muongo mzuri katika misimu mingi ya UEFA, lakini msimu huu analazimika kucheza playoff ili kuendelea kupata nafasi. Hivyo basi Jose Mourinho alifanya press na alikubali kwamba atampa mchezo mgumu, na ndiyo kilichotokea baada ya Benfica kupata ushindi wa bao 4-2. Tukio kubwa katika mchezo huo ambao liliwasisimua watu ni baada ya kipa wa Benfica dakika ya 98, wakati Benfica wamepata faulo, kipa huyo alisogea mbele kuongeza idadi ya washambuliaji na alifanikiwa kupata goli. Habari hii imekuwa ikisisimua sana, na baada ya kuhojiwa Golikipa huyo alisema Jose Mourinho ndio alimwambia afanye hivyo dakika za jioni ili kuongeza idadi ya ushambuliaji, na kilichofanyika kimetoa matokeo chanya na wamepata ushindi wa bao 4-2. Hizo ndio taarifa za michezo zilizopigwa barani Afrika na barani Ulaya. Ungana na mimi msemaji wako wa Sema Africa katika habari za michezo na dondoo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Asante kwa kunisikiliza, karibu sana katika vipindi vijavyo. Ni mimi msemaji wako TIT Laboy kutokea Sema Africa. Nashukuru sana.